Haya, kwa hivyo kwanza kabisa tunataka tuweze kuchukua nafasi hii tuweze kumshukuru Mola Mungu wetu atupendaye tena sana. Kwa sababu hii ndiyo maana tumekuja ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli kama anavyosema ndani ya maandiko. Tumekuwa hapa takribani kwa majuma mawili, na lengo na madhumuni ambaye ilisababisha tuje hapa ni kwa ajili ya kuhubiri habari njema zinazopatikana kwenye maandiko matakatifu ya Biblia. Na baada ya kuchunguza maandiko matakatifu tulipata ya kwamba kumbe Mungu anataka wanadamu waweze kumwabudu. Kwa hivyo kuna ibada yenye Mungu amewekea wanadamu. Wanadamu wanafaa kumwabudu Mungu. Tangu jadi unaposoma kwenye Biblia unapata ya kwamba kuna ibada ambaye Mungu alikuwa ameweka kuanzia Adamu, baba wetu wa kwanza ama mwanadamu wa kwanza. Aliweza kufundishwa na Mungu namna ya kumfanyia ibada, na tutaweza kuangalia hali hiyo ambayo namna ambavyo Mungu ameendelea na watu wake, na watu wake namna ambavyo wameendelea pia kumwabudu. Maana ukiwa mtu wa Mungu unayemtambua Mungu, lazima ujue ya kwamba wewe unastahili kumwabudu. Hakuna mwingine anapaswa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa kweli. Kwa hivyo kitu ambaye kitasababisha wewe uabudu ni kwanza kuelewa unayemwabudu ni nani. Utakapokuwa wewe umeamua kuabudu, lazima kwanza umuelewe unayemwabudu. Maana kuna wengine ambao wanaabudiwa wasiokuwa Mungu wa kweli. Wengine wameweka mali zao zikageuka zikawa ni Mungu, wanaabudu. Wengine wameweka manyumba yao yakawa Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho wanafanya, wanaabudu manyumba hayo. Manyumba hayo wanayaabudu. Sasa manyumba yale yamegeuka yakawa ndiyo Mungu wao. Anawezekana kuna mtu ambaye amemweka mwanadamu, mwanadamu akawa ndiye Mungu wake, kwa hivyo anamwabudu. Lakini wale ambao wanamwabudu Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, lazima wawe na mikakati maalum ambaye Mungu ameweka kwa ajili ya wamwabuduo. Mungu hawezi kuachilia wanadamu wakatumia akili zao kwa kumwabudu. Lazima Mungu awawekee namna watakavyomwabudu. Ndio naona kwenye Biblia kuna ibada zilikubalika na kuna ibada zilikataliwa. Kwa hivyo kuna ibada mara mbili, na ibada hizi mara mbili tutaziangalia, ili kwanza unapokuja hapa kwa ajili ya kukusanyika kwa ibada, kwanza ujue kwa nini umeamua kuabudu, kwa nini wengine hawajakuja kuabudu. Nafikiri tutakapokuwa wenye kusoma somo hili utaweza kuelewa ya kwamba hautaangalia mtu. Wewe kitu ambacho utafanya, msimamo wako utauweka kwa Mungu, maana wanadamu wanatunga ibada zao. Maana kuna ibada mbili, inayokubalika na Mungu na isiyokubalika na Mungu. Wacha tuombe ndio tuanze somo hilo la siku ya leo. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, masaa haya tunachukua nafasi hii tuweze kukushukuru kwa sababu ya wema wako. Umetulinda kwa juma nzima, kwa juma nzima umetulinda, siku sita ambazo umetupea kama wanadamu tuweze kufanya kazi zetu. Tumekuwa na shughuli za hapa na pale, na Mungu wetu umetulinda, Umetuepusha na majanga mbalimbali, umetuepusha na mikosi mbalimbali. Wakati wa leo, masaa kama haya, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukuabudu na kukurudishia shukurani. Asante kwa sababu ya kutuwezesha kujua na kutambua ya kwamba umeweka siku sahihi ambaye dunia mzima inafaa kuwa mbele zako kwa kukuabudu. Tumeweza kuchunguza maandiko na tukaitambua na tukaijua na tukaona ni vizuri tuweze kukusanyika hapa kwa ajili ya kukuabudu. Mahali wanapokusanyika wawili ama watatu kwa ajili ya kukuabudu, unasema uko katikati ya watu hao. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi, utusamehe dhambi na makosa, ututakase, ukutane na kila mahitaji ya kila mmoja wetu na kila changamoto ambayo tunapitia chini ya jua. Bwana, uweze kututengenezea mlango wa kustahimili. Tunapoingia katika somo litakalokuwa linakuangalia namna ya watu wako wanavyokuabudu, tunaomba Roho wako Mtakatifu aliyetumika kuandika maandiko hayo aweze kutuongoza. Kuna wale ambao wangehitaji kuwa pamoja nasi ili waendelee kujifundisha pamoja nasi. Tunaomba uwaondolee vikwazo barabarani, waweze kufika kwa wakati, ili pia wao waweze kupata faida kwa somo hili la asubuhi. Bariki wote ambao wanasikiliza wakiwa mbali, wabariki wote watakao kusanyika hapa hapa, na zaidi ya yote kila mmoja akutane na wewe, umbariki, umuinue, na zaidi ya mno utuandae kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Jina lako litukuzwe, na ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Ndugu zangu ambao mnanisikiliza, pengine kwa maana sauti hii inaenda mbali, kuna wengine ambao pengine hatujakusanyika na wao hapa, lakini wakiwa katika sehemu yao ya habari wanatega sana masikio ili wasikie ni nini ambacho kinaendelea katika sehemu hii. Lakini hapa ni mahali ambapo tumeweka hema hii ili tuweze kumwabudu Mungu. Kwa nini hatukuweka hema hii jana? Kwa nini hatukuweka hema hii juzi? Maana hiyo ilikuwa ni siku ya kazi. Wanadamu wanahitajika wafanye kazi, maana Mungu anasema mtu asiyefanya kazi asile. Kwa hivyo Mungu anataka wanadamu wafanye kazi ili waweze kupata mkate wa kila siku. Na wanadamu wamekosa kuelewa namna ambavyo Mungu anavyofanya kazi yake. Na kwa sababu tunaposoma maandiko tunamuelewa Mungu, ndio unaona tumeweka viti hizi hapa, tukaweka hema hii hapa, maana leo sio siku ya kufanya kazi. Ukiona watu ambao wanafanya kazi leo, utaelewa bado hawajamuelewa wanayemwabudu, bado hawajamuelewa. Kama wangeelewa, wangejua ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo dunia inafaa kunyamaza kimya, iwe mbele za Mungu. Na Mungu akinena, wanadamu wote wanahitajika wanyamaze, wamsikilize Mungu anapoongea. Kwa hivyo leo ndiyo siku ya Mungu kuongea. Hata gavana ana siku yake ameweka. Watu wakitaka kumuona, sio kila siku uende kwa ofisi ya gavana. Kuna siku ameweka, hii ndio siku ambaye mtu anahitajika kuniona, waje wapage laini kwa ofisi yangu. Kama gavana ameweka siku yake, kwa nini Mungu asiweke siku yake? Wanadamu kwa sababu ya kutumia akili zao wenyewe, kwa sababu ya mambo ya Mungu, wamefikia mpaka sehemu ambayo wameamua kusema siku zote ni sawasawa, kwa sababu wanatumia akili zao. Kama wangetumia maandiko, wangejua ya kwamba mwanadamu aliyeumbwa anahitajika siku ya leo aweze kumwabudu aliyemuumba.
Sasa kuna watu ambao wanaabudu wasichokijua na kuna watu ambao wanaabudu wakijuacho. Hawa ni watu wawili tofauti. Hebu nisaidie kitabu cha Yohana ile mstari wake ni wa 22. Kila mwanadamu anafaa kujua hili, na sio mimi nalisema. Yesu alisema kwa sababu alikuwa duniani na akakutana na wanadamu, na wanadamu hao ndio hawa hawa tu wanaishi duniani. Wako wanadamu saburi mbili. Kuna wao wanaabudu wanachokijua na kuna wao wanaabudu wasichokijua. Ibada ziko mbili peke yake. Wewe uko katika ibada gani? Uko kwenye ibada ya kweli ama uko kwenye ibada ya wanaoabudu wasichokijua? Soma andiko.
Inasema nyinyi mnaabudu msichokijua,
Inasemaje? Nyinyi mnaabudu msichokijua.
sisi tunaabudu tukijuacho.
Unaona, kuna nyinyi mnaoabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Sio mimi nimesema. Yesu alikuwa anasimamia pande ya wale wanaoabudu wanachokijua, lakini kuna wengine Yesu alielekezea kidole akasema, nyinyi mnaabudu msichokijua, bali sisi tunaabudu. Unayesikiliza leo, wewe ambao unasikia sauti hii leo, katika makundi haya mawili unaona unasimamia kundi gani? Wanaoabudu wanachokijua ama wanaoabudu wasichokijua? Jibu unayo mwenyewe. Lakini kwa sababu wanadamu wametumia akili zao, Mungu anakataza katika Methali 3 mstari wa 5, akili zako kwa Mungu weka mfukoni, usilete akili zako kwa mambo ya Mungu. Mungu alinena na akanyamaza. Lazima watu wakubali alichonena Mungu. Utakapokataa alichonena Mungu, hata kama una magorofa kiasi gani, hata kama una magari kiasi gani, Mungu ameweka siku atakao wahukumu watu ambao walitumia akili zao wakafuata zao wakakataa ya Mungu. Soma andiko.
Inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Inasemaje? Mungu anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Mungu hawezi akaachilia watu wakatumia akili zao, amekataa. Mungu anasema lazima wanadamu wakubali kutumia yale ambaye ni ya Mungu, yale ambaye ni ya akili yako tumia kwa nyumba yako, kwa mke wako, kwa watoto wako. Tumia akili zako kujenga hiyo nyumba, tumia akili zako kuendesha hiyo gari. Lakini ikifika ni kwa mambo ya Mungu, kubali Mungu aongee, usitumie akili zako. Wanadamu leo wanahitajika kuwa chini ya miguu ya Mungu, wanamwabudu, wanamsujudia. By the way, leo mbingu yote inasujudu mbele za Mungu. Leo mbingu mzima, malaika walio mbinguni, wazee wale 24, nataka nikwambie ibada inaendelea mbinguni, maana Mungu anasema kile kinafanyika mbinguni kifanyike hapa duniani. Kama wanaabudu walio mbinguni, kwa nini wanadamu ambao wako duniani wamekataa kuabudu kama Mungu anavyoagiza? Nipe Mathayo 15 mstari wa 8. Ni kwa sababu wanatumia akili za wanadamu kuabudu Mungu. Wewe unatumia akili za pasta yenu, unatumia akili za viongozi wenu walioanzisha kanisa hiyo. Hao ndio unaowafuata, hao ndio wameweka mikakati maalum. Ibada yenu kwanza, mna kitabu mmeandika nyinyi wenyewe cha pembeni kinachoongoza ibada yenu. Ndio Mungu anasemaje? Soma andiko, Mathayo 15 mstari wa 8.
Inasema katika 15 mstari wa 8, watu hawa
Mathayo, watu hawa
huniheshimu kwa midomo,
huniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami.
Mungu kwa kweli, na kuna wengine wanaabudu Mungu bure, sababu yao wanatumia maagizo ya wanadamu. Watu walikataa Biblia, watu wanatumia akili za wanadamu. Ole wako wewe kama ibada ulio ndani ni ibada maagizo yake ni ya wanadamu, lakini kama wewe unaabudu Mungu aliye wa kweli, mwandishi aliyeandika Biblia, lazima utauliza anaabudiwa kwa njia gani? Lazima utauliza anaabudiwa kwa njia gani? Wakati watu wanapomwabudu, anahitajika watu watumie njia gani ili wamwabudu? Kwa hivyo Mungu ameweka siku sahihi ya ibada. Mungu ameweka siku sahihi ya ibada, na tutaiangalia saa hii. Saa hii tutaiangalia, maana Mungu hawezi kuweka watu wawe confused. Confusion ndio inaitwa Babeli, watu ambao wamechanganyikiwa, hawaelewi. Yaani unaposikia jina Babeli ni jina lililo na maana ya watu waliochanganyikiwa, watu waliochanganyikiwa. Babeli ya kwanza ni wakati Nimrodi aliamrisha watu wajenge mnara. Wakati mnara huo ulipokuwa unajengwa, Mungu alishuka akaharibu lugha zao. Kwa hivyo wanapojenga hawaelewani. Mtu akiitisha jiko, akiitisha kijiko analetewa panga, akiitisha mawe analetewa unga, kwa sababu Mungu aliharibu lugha zao, wakachanganyikiwa. Ndio inaitwa confusion, Babeli. Yaani watu ambao wamechanganyikiwa, hawaelewi Mungu anaabudiwa aje. Hama Babeli, hama Babeli, chukua mizigo, ondoka Babeli, kwa sababu Babeli hakuna kitu chochote kitakachotoka Babeli kitamfurahisha Mungu. Na ndio Mungu anatoa ujumbe wa kuambia watu tokeni Babeli. Babeli ni mahali watu ambao hawajui namna ya kumwabudu Mungu, wanachanganya, wanachanganyikiwa. Sasa Yesu aliongea akasema, hawa watu wananiabudu bure, wakifundisha maagizo ya ulio maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo mtu ambaye siku ya leo anayemuelewa yule anayemwabudu lazima ajue ameweka njia gani ya kuabudiwa. Hata wale ambao wanaabudu ng'ombe ama wanaabudu sanamu, hawaabudu tu waabudu, wana njia yao ya kuabudu hiyo ng'ombe, wana njia yao, wana siku wameweka maalum ya kuabudu hiyo ng'ombe. Sasa Mungu wa kweli naye ameweka njia sahihi kabisa inayopatikana ndani ya Biblia ya watu kuabudu. Hebu nisaidie Waefeso 2 mstari wa 20. Hatuwezi leo tukatuka ibada yenye manabii hawajui, tukatuka ibada yenye mitume hawajui. Sasa hiyo itakuwa ibada gani? Manabii hawakujua ibada hiyo, hawakuitumia. Mitume hawakujua ibada hiyo, hawakuitumia. Hiyo sio ibada ya Mungu, ni ya wanadamu. Wametunga, wanaabudu wasichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, na ndio hatuwezi kuona haya kusema tunaabudu nani na ameamurisha aabudiwe aje. Hiyo ndio tofauti yetu na wengine. Soma andiko.
Inasema mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Ehe. Mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe
naye Kristo Yesu mwenyewe.
ni jiwe kuu la pembeni.
Kumbe ibada ya kweli, manabii wako ndani na mitume wako ndani. Sasa Wakristo wa leo wana ibada, mitume hawana habari, wana ibada, manabii hawana habari. Hiyo ni ibada ya kutunga, ni ibada ya kutunga. Epukana na ibada za kutungwa, ingia kwenye ibada ya kweli. Ndio nikasema hatukuweka hii hema jana na kesho hatutaiweka, kwa sababu kesho Ni siku ya watu kufanya kazi. Leo ndiyo siku ya ibada, na hakuna mtu ambaye anaweza vunja hiyo hoja. Hakuna, hata shetani mwenyewe, isipokuwa ni kutumia ujanja na kutumia maandiko vibaya kuwachanganya watu. Ibada ya kweli ina siku yake. Ibada ya kutungwa utaielewa, lazima utaelewa, lazima. Sasa manabii na mitume walikuwa kwenye ibada moja yenye Mungu aliweka. Ukiona ibada ambayo kwa Biblia hakuna, wewe jua ni ibada watu walitunga. Tunauliza Biblia, kunawezekana Biblia ina habari? Kunawezekana Biblia ina habari kuna ibada wanadamu wametunga? Wakolosai 2:23 inasemaje?
Inasema mambo hayo
Mambo
yanaonekana kana kwamba yana hikma
hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada
katika namna ya ibada.
mliojitungia wenyewe.
Unaona, watu wamejitungia ibada, watu wamejitungia ibada wenyewe. Wakati wanadamu wanapojitungia ibada, kuna wale ambao wamesimamia ibada ya kweli. Kwa hivyo leo hapa Molo, hii Molo unaona kuna makundi mawili tu, wanaosimamia ibada ya kweli na wanaotumia ibada iliyotungwa. Wale ambao wana ibada ya kweli wanathibitisha ibada yao kimaandiko, wanasema imeandikwa. Wale ambao ibada yao ni ya kutungwa hawanaga maandiko, wanasemaga nilijipata hapa, nilijipata hapa kwa sababu mama yangu ni wa hapa. Sasa watu kama hao hawana maandiko, kujitetea kwao ni ya kwamba nilizaliwa hapa kwa ibada hii, ndio nilizaliwa, nikalelewa hapa, ndio mimi ni wa hapa, nimekuwa mzee nikiwa hapa, sitabadilika. Imani hii ni wazazi wangu walinipea. Wewe ngojea kupotea, ngojea kupotea, kwa sababu hauwezi ukasimamisha andiko moja kwenye Biblia linaweza kusapoti ibada unayoitumia kumwabudu. Biblia inasema kuna wanaoabudu wanachokijua, kuna wanaoabudu wasichokijua. Sasa wewe yule unayemwabudu unaweza ukatuelezea namna anavyosema anafaa kuabudiwa? Kwanza kuna sehemu, lazima kuwe na sehemu ameweka Mungu kuabudiwa. Lazima kuna sehemu, kuna siku Mungu ameweka ibada. Kuna watu wengine wanasema siku zote ni za ibada, si watakaye kufanya kazi ushindane kwa ibada. Kuna siku ya kazi. Unaposema ya kwamba nimeenda kanisani nikarudi, hiyo sio siku ya kazi, sio siku ya ibada, hiyo ni siku ya kazi. Ndio unaenda kanisani, unarudi, unaendelea na biashara. Lakini kuna siku ambaye imekatazwa kufanya kazi, ni ya ibada. Watu wamechanganyikiwa hata hawajui kwa nini wamechanganyikiwa, hawajui. 56 kitabu kinaitwa Yeremia. Watu wamechanganyikiwa hata mahali pao pa kupumzika hawajui. Maskini wa Mungu, na bado wanadai wanamjua Mungu. Huwezi ukakuwa unamjua Mungu na mpaka namna ya kumwabudu hujui. Sasa ni Mungu gani huyo? Huyo ni Mungu yupi mwenye hajajieleza? Anafaa aabudiwe kwa njia gani? Soma andiko.
Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Inasemaje? Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha
Ehe, tupe habari. Wamewapoteza milimani.
milimani.
Milimani, unaposikia milimani, mlima ni kwenye kanisa. Wamewapotezea makanisani. Milima, mlima unasimamia Kanisa. Unaposikia twendeni mlimani kwa Mungu, si ati ni pale uende pale mlimani, si hapo. Unaposikia twende mlimani kwa Mungu, ni kwenda kanisani, mahali watu wanakusanyika. Sasa Mungu anasema wachungaji wamewapoteza watu wa Mungu na wamewapotezea kanisani. Tupe habari.
Wamekwenda toka mlima hata mlima,
Wametoka mlima hata mlima.
wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Unaona, hawajui hata siku ya kupumzika, hawana habari. Unaona mtu anafanya kazi kuanzia Sade hata Sade. Sasa wewe uko na Mungu kweli? Una Mungu? Wewe unayeabudu, wewe unafanya kazi kuanzia Sade mpaka Sade, una Mungu kweli? Yaani Mungu wako hata hajakupea hata siku moja ya kumwabudu. Watu wamewekelea kufanya kazi, tena pesa wanatafuta. Tangu waanze kufanya kazi kuanzia Sade mpaka Sade, unaona uko na pesa ngapi? Unaona una magorofa mangapi? Na hata kama uko na magorofa hayo na ukapoteza uzima wa milele, haja gani sasa? Haja gani utafute tu pesa na upotee? Ukiambiwa pesa zote za Kenya upewe, unaona utafanyaje? Utazikula hizo pesa? Utazitafuna? Pesa sio kila kitu. Kuna watu ambaye wana pesa na mpaka pesa hizo haziwasaidii. Unapata mtu ambaye ni milionea akikula chakula yenye iko na mafuta analala wote, analala wote, ni mgonjwa, kwa sababu amekatazwa na daktari, usikule mafuta, usikunywe maziwa. Ng'ombe yako nazo zinakamuliwa magramu ya maziwa, lakini amekatazwa kunywa maziwa yeye mwenyewe, na ng'ombe ni zake zinakamuliwa kwake, na hawezi kunywa maziwa yenyewe. Utajiri ambao Mungu hayuko ndani ni kazi bure. Barikiwa ndani ya Mungu. Na ndio naona wachungaji wengi wamekosesha watu kwa sababu ya kuhubiria watu tu baraka, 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 baraka. Tanunua gari, tajenga nyumba. Baraka bila kubarikiwa ndani ya Yesu, hiyo si baraka. Unajua watu wanaona mtu amenunua gari, mtu amenunua plot na akajenga, wanasema huyu mtu amebarikiwa sana. Nani alikwambia kubarikiwa kwa kununua gari na kujenga nyumba ndio kubarikiwa? Watu wangapi ambao wamejenga manyumba kwa kuua watu? Mtu kazi yake ni kuua watu, analipwa millions of money, enda ukaue fulani. Unataka kuniambia hizo millions of money hawatatumia kujenga nyumba? Sasa unataka kuniambia ya kwamba kama amenunua gari kwa kuua watu, unataka kuniambia amebarikiwa? Sio kila pesa ama sio kila utajiri unatoka kwa Mungu, wapendwa. Si ati ya kwamba watu wa Mungu ni maskini, lakini wamebarikiwa ndani ya Yesu. Ndio naona utajiri wao, wakiwa mahali kuna mtu asiyekuwa na chakula anapata chakula. Wakiwa mahali kuna wagonjwa, wagonjwa wanapata mahitaji yao, wajane, mayatima. Lakini kuna mtu ambaye ni tajiri, hata mtu amlilia mpe shilingi 10 hawezi mpa, na yeye ni milionea. Hakuna kitu kibaya kama utajiri nje ya Mungu, ni kosa kubwa. Lakini utajiri ndani ya Mungu ndio utajiri ulio sahihi. Kwa hivyo usije ukafikiria Mungu hajaweka namna ya kuabudiwa, ameweka. Usije ukachukua siku zote ukatumia kufanya kazi zako. Mungu hataki hiyo. Na ndio nimesema wanaoabudu kile wanachokifahamu lazima wana mahali ambapo ni pa kuabudia na wana siku ya kuabudu, na ibada hiyo itafanyikaje ndani. Na Biblia peke yake ndio inaweza ikaongea hiyo, sio gazeti. Gazeti ya Kenya ukifanya kitu kizuri hawaandiki. Kuna mchungaji mmoja wa kanisa hii ambaye niko ndani, si ati nyingine hii. Huyo mchungaji alikuwa mhubiri Hata watu wanasema huyu jamaa anahubiri kweli, lakini alijipata ameingia kwa dhambi ya mwanamke. Akaingia kwa dhambi ya mwanamke, amezini. Na alipozini, nimeona magazeti imeandika, lakini wakati alikuwa anahubiri magazeti haikuandika. Lakini vile alizini, magazeti imeandika, matelevisheni imetangaza, lakini wakati wa mahubiri yake, nauliza siku moja wachukue DVD yake yenye alikuwa amehubiri zamani wawekee watu kwa TV. Hawawezi, kwa sababu wanataka makosa peke yake. Lazima kuwe kuna namna ya Mungu kuabudiwa. Lazima Mungu awe na sehemu ya kuabudiwa na namna anavyoabudiwa ndani ya mahali amechagua. Sasa naomba unisaidie kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza. Sikiliza, hakuna neno nitakalolisema likose kusomwa. Lazima lisomwe, kwa sababu Biblia ndio inaongoza watu kwa Mungu, si mimi. Mimi siwezi nikaongoza watu, lakini naweza kuongoza watu nikitumia Biblia. Nitaongoza watu. Soma andiko. Timotheo wa kwanza 3:15.
Inasema katika 3:15 Timotheo wa kwanza, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu
Inasemaje? Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu
kunenda katika nyumba ya Mungu
kuenenda katika nyumba ya Mungu.
iliyo kanisa la Mungu.
Lazima watu wajue namna watu wanavyovaa kuenda, sio kuenda tu na kurupuka tu naenda. Kuna namna. Nikikawia upate kujua namna inavyowapasa watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu. Kwa hivyo kuna sheria, kuna maagizo. Kanisani kunaendaje? Kunaendwa lini? Kukivikwa kanisani, ibada inafanyikaje? Hiyo ndio watu wengi wamefichwa kwa jamii. Watu wengi wamefichwa, hata wajui, hawajajua namna wanavyofaa kumwabudu Mungu na hawajajua Mungu anaabudiwa namna gani. Mada yetu ya siku ya leo tunasema Mungu anaabudiwa namna gani? Wanaoabudu Mungu wanaomjua, ameweka njia gani ya kuabudiwa? Nafikiri Mungu hajaweka njia ya kuabudiwa kweli kabisa. Wengine wanakurupuka, sisi tunaabudu Mungu kila siku, sisi kazi yetu ni kuabudu Mungu kila siku. Kiwauliza andiko hakuna. Sasa wanageuza kuwa kuomba ndio kuabudu. Ai jamani, hebu nipe Timotheo wa kwanza 2:1.
Inasema
Kuomba, weka tofauti ya kuomba na kuabudu. Kuomba ni kila siku, unatembea unaomba, umekaa unaomba, kiwa kwa gari unaomba. Hauwezi ukageuza tena kuomba ikawa kuabudu. Jamani, iwezekani? Watu kwa sababu ya kutumia akili zao wamesema hapana, unataka kuniambia Mungu anaomba siku moja? Amegeuza sasa, anasema sasa kuomba ndio kuabudu. Kuomba si kuabudu. Hebu soma andiko.
basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote Mungu anataka dua na sala na maombezi na shukurani
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Unaona, kabla ya mambo yote Mungu anasema nataka dua, sala na maombi, sio ibada. Ibada kuna mahali Mungu ameweka watu waabudu, na tumesema ni sehemu ambayo inafanyiwa ibada kanisani. Manabii, mitume wakafanyia kwenye hekalu, Wakristo wa leo wanafanyia kanisani. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Sasa mahali ambapo Mungu alikuwa ameweka watu wafanye ibada, hebu sikiliza Ezekieli 46 mstari wake wa kwanza. Mungu hawezi akaacha wanadamu wajichagulie tu njia ya kumwabudu.
Haiwezekani wajameni, haiwezekani. Lazima Mungu ameweka mikakati maalum. Ninahitajika niabudiwe hivi, niabudiwe hapa, na ikifika hapo ibada itafanyika hivi. Soma andiko.
Inasema Bwana Mungu asema hivi,
Ehe. Bwana Mungu asema hivi,
lango la ua wa ndani
lango la ua wa ndani
lielekealo upande wa mashariki
lielekeao upande wa mashariki.
litafungwa siku 6 za kazi, lakini siku ya Sabato.
Ehe. Labda wewe una masikio ama wewe ni mbishi ya kupindukia. Sikiliza andiko hili, rudia.
Inasema Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani
Ehe. Lango la ua wa ndani
lielekealo upande wa mashariki
linaloelekea upande wa mashariki.
litafungwa siku 6 za kazi.
Oh, kumbe kuna siku za kazi mlango inafungwa, watu waende wakafanye kazi. Kuna siku 6 za kazi, mlango huo Mungu aliamrisha ufungwe, watu wafanye kazi. Na sio mimi nimesema, nimesoma. Mlango huo ufungwe 6 days, watu waende wakafanye kazi. Na ndio Mungu anasema usipofanya kazi usile. Na Sabato, by the way, si ya watu ambao hawafanyi kazi. Sabato ni kwa wale wanaofanya kazi. Wamepewa siku 6 wafanye kazi. Siku ya Sabato wanapewa waliofanya kazi. Hiyo ndio watu waelewe. Ukiwaambia wanasema sisi si watu wa sheria, nyinyi ni watu wa sheria. Kama wewe si mtu wa sheria, siuende ukiibia watu kwa maduka yao ukivunja. Kama wewe si mtu wa sheria. Watu wanajificha katika neno hilo. Mimi si mtu wa sheria. Mungu akoseji sheria. Kama ugali iko na sheria, ugali. Sasa wewe sema wewe sio mtu wa sheria, uvunje sheria ya ugali, tuone kama utakula hata hiyo ugali yenyewe. Sheria ya ugali ni uweke maji kwa jiko ichemke. Ikishachemuka upike, uweke uga sasa. Hiyo ndio sheria. Sasa sema wewe si mtu wa sheria, pika ugali na maji baridi ukule tuone. Kama ugali kabisa kabisa iko na sheria yake, Mungu akose sheria? Hii Kenya hii ikose sheria, saa hii hii barabara hii ikose sheria, hata mtaenda sitajaa jamu. Kuna watu ambaye